Okay. Sasa hapo nataka nikuelekeze ni jinsi gani ya kutengeneza broadcast. Broadcast ni nzuri, ni nzuri na inalipa sana. So kuna vitu ambavyo hapa nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza broadcast. Broadcast ni sema ni kama ka group fulani hivi, but akapo kigroup, yani kama ka group, lakini unapotuma SMS inamfikia mtu inbox kwake moja kwa moja kila mtu. So utakuja kwenye hivi vidoti hapa hapa juu hapa hapo, then utatap hapo, utaona hapo kuna so utakuja kwenye new broadcast hapo, new broadcast hapo utatap hapo, so itafunguka namna hiyo ya ita select contact zote ambazo zipo kwenye simu yako. So hapo utaanza sasa kuadd kwenye watu kwenye broadcast. So unaweza kuwa labda huyu nani, so niende labda nachambua mimi kwa contact zangu ni nyingi sana, zote zipo almost contact 20,000 hivi nahisi, na zinaelekea 23,000. Labda huyu Janeti timezi ndo nataka nimweke kwenye cast, nitamaki namna hiyo, kwa ataanza kujiselect. So labda na huyu Jadeni nitamaki design hiyo, labda huyu Zulu au Princess, yani it is all of account una mark hivyo. So wanakaa kwenye cast, wanakaa kwenye cast. Kama jina lipo mbali pia naweza nika research, labda ni msearch Juma ili nimweke kwenye cast na msearch labda huyu hapa Juma TZ au Jumanne Juma, siku ulivyomsearch, au labda ni msearch Amina, Amina labda namweka, labda ndo huyu, labda huyu, all of ambao unataka kuweka kwenye cast. So after that after that, baada ya kufanya hivyo sasa utapiga hichi kialama cha vema hichi utakipiga hapo. So broadcast itakuwa inafunguka hivyo. So kama broadcast yangu ina watu 12, so nakuwa nimetengeneza hivyo broadcast. Sasa unaweza pia kuwaongeza. Kwa hiyo nikitaka tena kuongeza naenda hapa kwenye edit recipient hapo. So naenda tena naweza nikaadi tena wengine, kaadi labda tena huyu hapa nikamwadi next nikadi pia. Nikishamaliza tena napiga nani tiki hivyo. So broadcast yangu inakuwa imetengenezeka namna hiyo. So naweza nikaiundia jina, yeah. Kaja kwenye vidoti hapa nika change name, labda nikaandika my team, au ambao nataka kuwafunza kwamba labda ni mafunzo ya networking. So design hiyo. Ukishamaliza labda ni mafunzo, napiga huko. So inakuwa kwa design hiyo. Sasa kwenye broadcast hapa ninachotaka kutuma, labda kama ni SMS yoyote ambayo nataka kutuma, inamwendea kila mmoja ambaye ipo kwenye inbox humu, wote ambao ni mwaadi humu, tumizi kwamba wanakuwemo. So hiyo ndio njia ya kutengeneza broadcast. Ni rahisi sana, rahisi sana.